Karibu sana katika sehemu hii ya 34 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Lifute Chozi Langu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Richard Kumuyola, anayepatikana kwa simu nambari 0763 98 82 44, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, basi utakumbuka kwamba sehemu ya 33 tuliishia pale ambapo mdogo wangu alikuwa amerejea shuleni kwa ajili ya kujiandaa na mtihani. Lakini mtihani ulikuwa ni kwamba nitalipa vipi deni lile baada ya mwezi mmoja ulikuwa umeshafika. Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana katika sehemu hii ya 34. Vivi maisha ni kitu gani? Lakini nilikosa kabisa kuyapa maana stahiki. Nilikuwa ni fumbo kubwa sana mbele yangu. Nilikuwa nimezoea shida, nazo shida pia zikanizoea mimi. Tulikuwa tumezoeana. Kuzipata zile pesa zote ilikuwa ni mtihani pevu. Nilianza kufikiria sana. Nilianza kuongeza mipango juu ya mipango ili nipate jibu la tatizo hilo kubwa mbele yangu. Pesa nilizokuwa nazo zilikuwa bado hazitoshi. Nikitazama wapi nitakapozipata, nilikuwa sijui kitu, wala nilikuwa sioni kitu kabisa. Nilikuwa sijui nifanye nini. Nikaondoka jioni moja nikaelekea ziwani kuzuru. Nilitembea kwenye ule mchanga wa fukwe, miguu yangu ikikumbana na mchanga mlaini, lakini kichwani mwangu kulikuwa na jambo gumu sana. Nikaenda sehemu kuogelea, nikavua nguo zangu zote, nikajirusha kwenye maji, nikaogelea nikijaribu kuweka sawa akili yangu. Niliamua kwenda ziwani kuogelea ili akili yangu ikae sawa. Nikaoga huko nikiwa napiga mbizi, nikatumia kila staili kuogelea, nikajigeuza geuza kama papa. Nikamaliza kuogelea, nikashuka ufukweni, nikavaa suruali yangu pamoja na shati langu, nikajivuta mpaka kwenye kivuli kilichokuwa kimejengwa na mtumbwi uliokuwa umeegeshwa pale ufukweni. Nikalala chali nikitazama mawingu yaliyokuwa yanazunguka yakipishana na kulipamba anga ambalo lilikuwa limepambwa likapambika. Nikaanza kuzichambua kete zangu za mpango wangu wa kupata milioni 10. Kulikuwa na konokono watatu mkononi mwangu, nikawaweka pale kwenye mchanga. Nikawaweka wale konokono pale kwenye mchanga, nikaanza kuzungumza peke yangu. Konokono wa kwanza nikampa jina la Captain. Wewe utakuwa captain, yani wewe ni baharia wa meli ya Kiitaliano. Nilikuwa nazungumza na konokono ambao sikujua kabisa kama wananisikia na kunielewa. Nilikuwa nazungumza tu. Wewe utakuwa Mama Omari. Nikaishika konokono ya pili nikaipa jina lile. Nikamchukua konokono wa tatu nikampa jina la Jackson. Bweni Jackson, lazima nikuingize mkenge, hizo pesa utazitoa tu. Nikamaliza kupanga mpango wa kiutani utani pale. Nikapanga kucheza mchezo wa Kiitaliano. Mimi si kapteni bana, nitamuonyesha mchezo. Nilikuwa kama mtoto siku ile. Nilikuwa nacheza cheza tu pale mchangani. Jackson alikuwa ni mtumishi wa shirika la pensheni la PPF mjini Mwanza. Alikuwa na cheo kikubwa na nyadhifa za juu sana za uongozi. Nyumba aliyokuwa amepanga ilikuwa ni kubwa sana, ilikuwa na kila kitu ndani. Alikuwa anaingia jioni na kutoka asubuhi. Lakini kulikuwa na mahusiano ya siri yalikuwa yanaendelea kati yake na Mama Ashura. Nadhani uzuri wa ule mama ambaye alikuwa ameshazaa tayari watoto watatu, lakini akaendelea kuonekana yuko sokoni ulimpagawisha sana. Alionekana ni mrembo na kuzidi kushika hatamu kwenye ngazi za juu za warimbwende wenye mvuto, hata kama umri ulikuwa umewatupa mkono. Alikuwa ni mzuri sana Mama Ashura. Alikuwa na asili kama ya watu wa pwani. Niliona hilo kwenye rangi yake nyeupe na rafudhi yake ya uzungumzaji. Kwake yule mama neno ninakuja alikuwa anatamka naja, neno ninapika alikuwa anasema napika. Hakuwa mtu wa bara. Aliendelea kumsaliti mmewe huku akiendelea kutoa mapenzi kwa mwanaume mwingine aliyekuwa anaonekana kujaza pesa, ingawa sura yake haikuwa na mvuto sana. Niliachana na uzuri wake wala pesa zake yule Jackson. Nilichokuwa naangalia kwa sasa ilikuwa ni lengo langu kutimia. Nilikuwa nahitaji kupata pesa zile ili niondokane na janga la kujiingiza na biashara za madawa ya kulevya. Nilikuwa nafikiria sana ni vipi nitapata zile pesa za kulipa deni. Nilikuwa nimeshapanga mipango yangu vizuri ambayo Ziwa Victoria lilikuwa limeshanichorea ramani. Kwanza nikajivunia kuzaliwa maeneo yale.
Nikaweka kichwani kwamba lazima niwe janja bwana kama samaki, lazima uje kwenye kilindi ili uweze kunipata. Nilienda dukani nikanunua kamera ya Nikon kwa shilingi 500,000. Nilikuwa tayari kutumia gharama hizo ili niweze kupata pesa ninazodaiwa, tena iwe isiwe. Ilikuwa inatosha kupiga picha nzuri. Ilikuwa ina ubora ambao ulikuwa unanifaa. Nikahakikisha natafuta sehemu ya kusafisha picha zangu kwa siri bila mtu yoyote kutambua. Nilimpata mwanamume mmoja alikuwa anaitwa Moze. Alikuwa na studio ya picha na pale ndipo alipata wateja mbalimbali. Wapiga picha wengi walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali na kufika pale kusafisha picha zao mbalimbali. Nyingine zilikuwa ni picha za sherehe na wengine pia na matukio mbalimbali kwa Moze Photo Studio. Nilijenga urafiki wa haraka sana uliokuwa umeota kama uyoga. Nilikuwa nimefanikisha jambo lile mara baada ya kujitambulisha kwake kama fundi wa magari, na kwa bahati nzuri alikuwa anaifahamu fika ofisi yangu. Jina lake lilikuwa limesikika sana likipepea kule mtaani. Moze nikaona ananifaa, nikaendelea kumalizia kuyapanga mabomu ili yaripuke nipate zile pesa. Niliendelea kupanga mipango kwa ajili ya kupata zile pesa nilipe deni la shilingi milioni 10. Sikuwa na mchezo hata kidogo. Nikiwa kwenye 18 nilichotaka ni goli tu. Kipa aende kushoto na mpira ucheke na nyavu kwenye kona ya juu ya goli. Nilikuwa sina mchezo kabisa. Nilipanga kufanya uchunguzi nifanikishe kupiga picha za siri za Mama Ashura na Jackson, na baada ya pale niwape vitisho kwa kuweza kuziweka picha zile mbele ya watu na hata kuzifikisha ofisini kwake Jackson. Nilikuwa nimedhamiriwa kufanya vile ili mradi tu anipe pesa ninazozitaka kabla ya kuwazalilisha na uchafu waliokuwa wanaufanya kwa siku nyingi. Nilidhamiria kufanya vile. Nilikuwa nimefanya upelelezi wa kina na kufahamu kwamba Jackson ana mke na ameoa tena na mtoto, na ndoa yake ilikuwa ni bado changa kabisa. Alifanikiwa kuhamishwa sehemu ya kazi kutoka jijini Arusha na kupangiwa kuja kufanya kazi Mwanza. Nilikuwa nimefanya uchunguzi na kujua yale. Alikuwa anakwenda mara kwa mara Arusha kujulia hali familia yake, na hata likizo zake zote pia alikuwa anakwenda Arusha kwa mkewe pamoja na mwanaye. Hiyo ndiyo nyumba aliyokuwa akiishi akiwa mkoani Mwanza, na alifanya uchafuzi akiwa anafahamu kwamba aliye naye ni mke wa mtu. Mzee Omar hakuwa anajua kabisa kilichokuwa kinaendelea, lakini mimi baharia wa meli la Kiitaliano tayari nilikuwa nimeshaanza hata kufanikiwa kujua familia ya Jackson ilikuwa mtaa wa Njiro Arusha mjini. Nilikuwa tayari kuanza kazi zangu rasmi. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 34 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Lifute Chozi Langu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 35 ndani ya Lifute Chozi Langu.